Ikiwa naendelea zaidi, lakini inanivutia sana kwamba sio wengi sana, lakini wapo wazungu na Waafrika wa Amerika na wengi ambao wanabadilika dini mpaka Uislamu sasa hivi. Sasa hivi inaendelea zaidi kuliko zamani. Zamani wachache sana, Waafrika wa Amerika tu, na waliamini Nation of Islam kidogo tofauti, lakini sasa wengi wanabadili. Wengi wanabadili kama Sufi. Wengi ni Sufi. Tasawuf unasema. Lakini kama Kadiria wengi, lakini kweli wengi wamebadili dini. Lakini bado unajua Marekani, wengi ni Wakristo. Okay. Nyingine?
Yeah, I ask you in Swahili or in English?
Sijali. Jaribu kwa Kiswahili halafu
Namuuliza nimuulize swali kwa lugha gani? Amependelea Kiswahili. Labda unao wazazi, parents. You have a parents?
Yeah.
Baada ya wewe kuslimu kuwa Muislamu, yani wamereact vipi wazazi wako?
Activities, walifikiri nini?
Yani wamefikiri nini, wamesema nini, labda wamekutenga au hivi au hivi?
Walifanya nini? Labda mtashangaa, walisema hongera. Allahu Akbar, ndio. Walisema hongera, lakini ni kwa sababu wanafahamu kuhusu Uislamu zaidi kuliko wengine Marekani. Na pia kwa sababu wanaamini Isa mtume tu. Si umefahamu? Si hawaamini dini tofauti kali. Hawaamini kweli. So si wanafikiri ikiwa Uislamu ni safi kwa mimi, sawa. Labda lakini ikiwa mimi naenda narudi Marekani na nitajaribu kuongea na wao kusema haya kuingia itakuwa mgumu sana. Yeah, itakuwa mgumu kwa wao. Najua sasa hivi najua. Labda kwa sababu hawa wanaamini Mungu, lakini nitajaribu. Inshallah wataweza, lakini sijui. Sijui. Lakini kweli walisema hongera. Watu wengi wameniuliza swali hii kwa sababu walifikiri watakasirika, lakini hapana. Lakini familia yangu tofauti kuliko wengine.
Labda swali la mwisho, the last question, yeah?
Yes, sir.
Kwamba ungependa kuwa